Roho Mtakatifu, tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu. Amina. Leo tunaangalia kitabu cha Mithali na Zaburi. Kitabu cha Zaburi ni tungo mbalimbali za wana wa Israeli walizokuwa wanatunga wakipitia katika matukio mbalimbali. Mfano Musa katika Kutoka 15 walipovushwa bahari ya Shamu kimiujiza, Musa alimtungia Mungu wimbo, walimwimbia wimbo. Musa alipotaka kufariki pia katika Kumbukumbu la Torati 32 aliandika wimbo mwingine ukiwaonya wana wa Israeli kwa habari za mbele kwamba wakimwacha Mungu na yeye atawaacha. Katika kitabu cha Debora pia tunaona waliposhinda dhidi ya Wakanani, Debora alitunga wimbo tena. Tunaona pia katika Zaburi ya 51 Daudi alipomkosea Mungu alitunga ile Zaburi ya 51 ya kuomba rehema kwa Mungu. Zaburi pia zipo nyingi alizotunga Daudi alipokuwa akikimbizwa na Sauli, niokoe Bwana, usiniweke katika mikono ya watesi wangu. Zaburi kama hizo. Kwa kuna zaburi za maombi, zaburi za kuabudu, zaburi za kumshukuru Mungu, zaburi ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo kitabu cha Zaburi tunamaliza hivyo. Kitabu cha Mithali ni kitabu cha maonyo mbalimbali kwa habari ya ndoa, kuna onyo kwa habari ya kufanya kazi kwa bidii, kwa habari ya heshima kwa wakubwa na wadogo. Kinatuelekeza. Ni kitabu ambacho tunaamini kimetungwa na mfalme, inaaminika kwamba kimetungwa na Mfalme Sulemani kwa sababu Mungu alimpatia hekima ya hali ya juu sana. Kitabu cha Mithali kinasema kwa mfano, kunywa maji ya birika lako mwenyewe, kipinga dhidi ya uzinzi. Kitabu hicho pia kinasema, ewe mvivu, nyanyuka katika usingizi wako, utalala hata lini? Kitabu hicho kinasema tena, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Hayo ni maandiko yote yanapatikana katika kitabu cha Mithali ili kutuonya tuwe watu bora zaidi ambao tunamwamini Mungu na kutembea katika misingi iliyo.